Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu ndugu mpendwa kwa pendo la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu amekupendelea, Mungu azidi kukubariki kwa kuendelea kufuatilia masomo yetu ya uzima wa milele. Na leo tutakuwa na neno ambalo linazungumzia jinsi gani ya kuishi na nabii wa Mungu. Nikisema nabii wa Mungu, maana imeandikwa kuna manabii wengi wa uongo, lakini hapa ninazungumzia manabii wa kweli wa Mungu na jinsi ya kuwaelewa hawa manabii wa Mungu, kwa sababu ni vigumu kuwaelewa. Sio rahisi katika mtu ambaye ni mgumu kumwelewa katika huduma yake. Wa kwanza ni nabii. Afadhali uende na mwinjilisti au mwalimu, ni rahisi sana kumwelewa na kuchukuliana naye. Lakini nabii sio rahisi. Nabii ni vigumu kumwelewa kwa sababu nabii anatembea na sauti ya Mungu. Kwa sababu nabii anatembea na sauti ya Mungu, na Mungu ni fumbo. Sauti ya Mungu siku zote inakuja kwa mafumbo. Ndio kwa maana ikasema wana masikio lakini hawatasikia, watakuwa na macho lakini hawataona. Alizani wamempiga, kumbe Bwana ndiye aliyempiga. Kwa hiyo sauti ya Mungu ina mafumbo na Mungu ni mafumbo. Ndio kwa maana akasema wenye hekima wa dunia hii hawawezi wakaelewa hekima ya mbinguni. Tutasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ana mafumbo. Ili umuelewe Mungu vizuri, inabidi kuelewa kwamba Mungu anayo mafumbo ambayo mwanadamu sio rahisi kuyaelewa mpaka uwe na Roho wa Mungu. Maana Roho huchunguza hata mafumbo yote ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu? Hapo ulipo kuna mambo mengi unayafikiri moyoni mwako, hakuna mtu ambaye anayaelewa hayo mambo. Labda unawaza hivi, kesho nitakwenda sehemu fulani, ama kesho nitavaa nguo fulani. Hata ukiwa karibu na rafiki yako hawezi akaelewa hayo mawazo yako, maana hiyo ni siri ya moyo wako ambayo unayafikiria mwenyewe ndani ya roho yako. Ndio kwa maana Biblia ikauliza kwamba maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu isipokuwa roho ya binadamu iliyomo ndani yake? Vile vile vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo hata na Mungu akifikiri kitu fulani, hakuna ambaye anaweza akaelewa hayo mambo isipokuwa Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye atakayekufunulia mafumbo ya Mungu. Sasa ni vigumu sana kutumika na nabii, maana huyu nabii ni Roho wa Mungu ambaye anakuwa akimuongoza katika huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Sijakataa hata wainjilisti na walimu wengine wanaongozwa na Roho wa Mungu, lakini staili ya anavyoongozwa nabii ni tofauti na jinsi anavyoongozwa mwinjilisti. Lakini hata mwinjilisti anaweza akawa nabii, ila hatuko huko. Bwana apewe sifa. Kwa nini leo ninafundisha hili jambo? Na kabla sijasema kwa nini, tusome Zaburi sura yake ya 105 mstari wa 15, akisema, msiwaguse masihi wangu. Msiwaguse masihi ni mpakwa mafuta wa Mungu. Msiwaguse wapakwa mafuta wangu, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru manabii wangu. Huyo ni Mungu anasema. Kwa nini nimetoa hili fundisho? Ni vigumu sana kuwaelewa manabii wa Mungu wa kweli, kama tulivyosema, kwa sababu wao wanatembea na mafumbo ya Mungu. Neno la Mungu linasema mwanadamu mwenye asili ya mwili ni vigumu kwake kuchukuliana na mambo ya roho, kwa maana kwake huyo ni kama upuuzi, hayaelewi mpaka uwe na roho wa Mungu. Nimekuja kugundua watu wengi sana wanakosa neema ya Mungu kwa sababu kuna jambo ambalo nabii anaweza akafanya likawa libaya, na hata wewe unayenitazama roho yako ikakushuhudia kwamba huyu nabii amekosea. Na sio wewe tu, hata ulimwengu mzima unaweza ukashuhudia kwamba huyu nabii hapa amekosea. Lakini kumbe huyu nabii hakukosea, yeye alichokifanya ni kufata sauti ya Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu atamwambia nabii wake chumbani, wewe hautajua. Kuna jambo ambalo Mungu atamnongoneza nabii kwenye ndoto au kwenye maono, wewe haukukuwepo. Kwa mfano, Isaya aliambiwa atembee uchi. Kama ingekuwepo nabii kama huyo leo wa kutembea uchi na miaka 3, hata angetembea uchi siku 3, watu wangemuita ni kichaa, watu wangesema amechanganyikiwa. Lakini alichokifanya Isaya, aliheshimu sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukiangalia, ukitathmini hayo mambo, utaona kwamba kweli huyu nabii amekosea. Kuna nabii mwingine aliambiwa na Mungu kwamba yeye aoe mwanamke ambaye ni kahaba. Huyo nabii alichokifanya, aliheshimu sauti ya Mungu. Lakini angetokea leo, watu wangesema ana mapepo, watu wangesema amechanganyikiwa. Lakini alichokifanya ni kumheshimu Mungu. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu nabii ni vigumu kutembea na nabii, ni vigumu kumwelewa nabii wa kweli wa Mungu, kwa sababu Mungu anatembea na mafumbo na Mungu ni mafumbo. Kwa hiyo nabii anakuwa anatumika chini ya mafumbo ili kwamba lile neno litimie. Wana masikio lakini hawatasikia. Ukisoma katika kitabu tutaangalia habari ya Musa. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wake tutaanzia pale. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Lynyrd Skynyrd. ZZ Top. The sharp-dressed, simple.
Huyu Musa alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Mkushi ni mwanamke wa Kiafrika. Ukisikia Kushi au ni wa Afrika. Kwa hiyo Musa alikuwa anamuoa mwanamke Mwethiopia, ambayo si desturi ya watu wa Israeli. Ukiangalia kwa haraka utakuwa haraka kumhukumu Musa na kumnenea mabaya kama walivyofanya Miriamu na Haruni. Kwa sababu ukiangalia